Kristo alisema kwamba amekuja duniani kutupa moto, na kama moto umewashwa tayari, ana nini la kufanya ziada? Naona moto umewaka sawasawa. Ehe, nina washukuru sana, na kwa kweli natumaini kabisa viongozi wetu wamepanga ratiba nzuri kabisa ambayo najua mwaka huu watu hawatalala, si ndio? Waga najua ikifika ile mida fulani nataka ile mida ya wanga ile, sawa eh? Ile saa 9 9 10 10 pale mabaki tu wachache kuna mtoto wa tini. Basi ile najua mwaka huu amsha amsha na kuamsha amsha popo, si ndio eh? Diamond amesema nasi twakesha popo, si ndio? Lakini sisi tunakesha na nani? Na Yesu. Mpaka jua linafanyaje? Linatoka. Kwa hiyo tukeshe naye Yesu, tukeshe naye kiroho kweli kweli, au vipi? Basi katika kuwashukuru huko, ninawaomba basi walau tuvumiliane, tusikilizane, tukae katika mwendo wa sala, lakini vile vile mwendo wa kufurahi pamoja na Kristo siku hii yetu maalum kabisa, tukionyesha uhai wetu. Nilikuwa namwambia padre pale, nikiangalia umati huu wa vijana wenye nguvu namna hii ambao baada ya hapa tu wanaingia kwenye field na kuanza kufanya kazi, ninaona uhai wa kanisa. Naona nini? Uhai wa kanisa. Lakini padre ametoa maneno mazuri sana kwenye mahubiri. There are examples to follow. Eh? The examples nini? To follow. Kwa hiyo angalia unayemwiga. Je, ni Matatia, ni Eliazari au yule mama? Sawa? Uangalie ndio unamwiga, ndio unayemfuata. Baba umeongea maneno mazuri sana hapo mwanzoni mwa masomo, kwa kweli kwa ajili ya kuwasaidia wale mwaka wa kwanza tunaokaribisha leo hii. Mara nyingi sana nilikuwa naongea sasa kwa chuo kikuu kule, wanapata zile stori za kichuo chuo zaidi. Zamani nilikuwa siwaelewi vizuri, siku hizi nawaelewa vizuri kidogo. Nikaanza stori za chuo chuo, kwa sababu mwaka wa kwanza inahusika zile wiki 7 za kwanza utawajua tu, mwaka wa kwanza utawajua tu. Siku moja nikawa na binti yangu mmoja shamba za chuo tayari, kaja kutembea pale chuoni, nikamwambia basi nije nikupeleke chuoni pale container. Basi kwenye gari akaniambia huyu mwaka wa kwanza, huyu mwaka wa kwanza, huyu mwaka wa kwanza. Sasa unajuaje? Unawaona tu. Unafanyaje? Unawaona. Akasema baada ya miezi miwili mitatu utawatambua tena. There are examples to follow. The examples. Mwaka wa kwanza. Hebu tusimame mwaka wa kwanza tulikuja mwaka huu. Mwaka wa kwanza tusimame.
Wa kushiriki, lakini kwa kweli najua alikuwa huko, sasa nadhani anasikia kuna kama mtetemo mtetemo, na kama anasikia tuimbe wimbo wake sasa. Ila ameahidi safari nyingine yupo ndani hapa, sawa? Na kile chake kile chake kile. Napenda vile vile kuwashukuru viongozi kwa kuandaa vizuri siku hii ya leo na kwa kimsingi kuandaa vizuri programu ya mwaka mzima ambayo mpaka sasa hivi haijavurugu mahali popote pale, imefuatwa vizuri kabisa program. Nikiamini kwamba mwaka huu tutakuwa na programu nzuri ambayo itakuwa inaenda sawa sawa bila kuwa na matatizo yoyote. Mwisho basi niwashukuru mapadri tuliokuwa pamoja nao katika ibada ya misa takatifu, lakini nikianza na wale mapadri ambao wengine walishiriki wakatusaidia katika sakramenti ya kitubio. Leo na kwanza nawapongezeni mmefika kwa haraka mapema, walau wengi wamepata sakramenti ya upatanisho ambayo ni ya muhimu kwa nyakati tulizopo, ili kuweza kutupatia hiyo neema ya utakaso na kutupatia nguvu ya kiroho kuweza kupambana na malimwengu. Na kama kuna wengine walikuwa hawajapata, basi wasichoke kukimbilia sakramenti hiyo. Pamoja nao basi niwashukuru mapadre ambao tumekuwa nao sio kwenye maungamo tu, na hata katika ibada hii ya misa takatifu. Na hivyo vile niwatambulishe kwenu hawa mapadri wetu walioko hapa. Nianze kwanza na Frateri. Frateri ni mwaka wa kwanza. Lakini msifikiri mwaka wa kwanza kama nyie. Huyo ashapiga chuo miaka 7 tayari. Ya miaka 7 ishaisha chuoni yani. Falsafa miaka 3, teolojia miaka 4. Kwa mkaona gap alilopiga hilo. Lakini ni mwaka wa kwanza UDSM pale. Anafanya heritage management, mambo ya kutunza tunza mambo ya urithi wetu. Na bahati nzuri basi Baba Askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza ambaye jimbo lake amemwambia akae parokia na anakaa hapa parokia ya Magomeni pale kwenye miti kwa mkaona maendeleo nyingine. Anaitwa Frateri Barnabas Turugu. Barnabas Turugu, huyu ni Msukuma kweli kweli huyu. Sawa. Wangosha mpo? Mpo kina Ngosha eh? Haya basi, huyu anatokea anakaniambia kwamba ukivuka tu mkoa wa Shinyanga unakuja jimbo la Mwanza tu ndio parokia yake. Panaitwa Mwabagole. Kwa hivi nimefurahi. Huyu ni Mwabagole. Naomba tumuombee Frateri kwa sababu tarehe 8 mwezi Januari Mungu akipenda atakuwa shemasi. Tumeshaanza matangazo, basi tumuombee. Yuko shuleni, anafikiria na ushemasi. Kwa mtu akafikiria ule ugumu anakuwa nao, anahitaji faraja yetu, anahitaji nguvu yetu ili basi aweze kumaliza salama mwezi mmoja uliobakia hapa, chuo kikuu kifungwe, aende Mwanza apate ushemasi, arudi tena Dar es Salaam aendelee kutumikia akiwa shemasi. Sasa hivi amevaa hivi, nimeambia kwamba misa ijayo atakuwa na ushemasi wake kama kale analala namna hii, basi atakuwa safi, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Bado basi tunashukuru sana. Pamoja naye basi ni mapadri, naye Padri Marusu Richard, yeye ni padri wa jimbo Katoliki la Kondoa. Warangi mpo na Wasandawe mpo? Basi Baba Marusu anatokea kule, lakini kwa muda mfupi anapumzika kidogo Dar es Salaam, anakaa pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Baba Marusu, kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, mapendo daima. Basi tunawapenda vijana sana. Sisi wakati huo tulikuwa, sasa hivi tumekuwa wazee. Sasa tunaendelea, tunapenda kuwa vijana, hatuwezi kurudi sasa tena, lakini.
Lakini tukiona vijana namna hii na sisi tunaanza kuwa vijana sasa. Basi jamani, tumefurahi sana kuwa pamoja nanyi. Ni wakati mzuri. Mkiwa vijana, tumieni ujana wenu vizuri. Mmenielewa eh? Vizuri eh? Tumieni ujana wenu Nilikuwa chuo fulani nikawaambia ndio wakati wa kutafuta hata mchumba. Kristo. Yaani hapa ndio unatafuta mchumba, unaona huyu ndio mzuri, anavyotembea hivi hivi hivi, unasema ndio huyu huyu. Kama unataka kuwa padri ndio wakati wenyewe, kama unataka kuwa sister ndio wakati wenyewe. Ni kusuka au hakuna zaidi. Kwa hiyo sema mimi sitaki kuolewa, kuoa. Basi ni hivyo tu, kusuka au. Asanteni, tunawapenda sana.
Nashukuru sana padre, umenikumbusha wimbo mmoja hivi kwamba mtumie ujana wenu vizuri, utumie ujana wenu mzuri, kwamba manake msije mkafanya kama kwa wimbo ulivyosema hivi, maisha ya leo mafupi, niacheni mimi nakula ujana. Usiseme unakula ujana, sawa, utaliwa. Padre amesema tumia vizuri ujana wako. There are examples. Basi na baba wa the examples to follow, nimtambulishe naye, najua watu wa FM kule DIT, Mwalimu Nyerere kule mjini, watu wa mjini kule wanamfahamu sana, lakini wengine hawamfahamu. Kwa hiyo tumtambulishe, anaitwa Padre Dennis Agnes Lijila. Shangaa kwa nini nimesema Agnes. Ni padre pekee alisema kwamba kwa nini lazima kuweka jina la baba liwe katikati. Mfano mimi najiita Padre Joseph Peter Mosha. Kwa nini liwe katikati? Peter, kwa nini sio la mama? Yeye akasema mimi naitwa Padre Dennis Agnes Lijila. Yeye anafanya utume wake kanisa la Mtakatifu Yosefu, msaidia paroko, lakini vile vile ni mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na zaidi ya hapo nimesahau, vile vile ndo msemaji wa jimbo, mshereheshaji wa jimbo, yaani MC wa jimbo. Alafu kiumri amenizidi miezi kadhaa, lakini upadre nimemzidi mwaka mzima. Kwa hiyo tukiongea kama padre ni kaka yake, ila tukiongea katika umri kuna miezi kama mitatu minne karibu, kwa ni kaka yangu kiumri, lakini ni kaka yake kiupadre. Kwa hiyo hapa nazungumza kama padre, niko padre bwana, kwa ni mdogo wangu, sawa eh? Basi nashukuru sana padri kwa utayari wako. Najua tumekupa short notice, lakini umetupa sermon nzuri sana ambayo ina neno moja tu, the examples. Narudia tena, napenda sana neno hilo leo likae kwenu wa vijana wangu, there are examples to follow. Please. Sawa eh? Please evaluate who is your friend. Examine him or her, okay? Usiogope. Na amesema vile vile criticize him or her. Rebuke him or her, okay? Usiogope. The examples to follow. Jamani, kuna muda mwingine tena kuongea, tutaongea mambo mengine baadaye. Tupate baraka ya mwisho, alafu tutamkaribisha wakati tunatoka na wimbo, baadaye kuja katibu atatuambia nini kitafuata au nini cha kufanya. Kwa hiyo naomba basi tusimame.
Baba tubariki, na baada ya baraka tunapotoka, basi tusitoke nje kwanza, tafadhali. Tafadhali narudia tena, tusitoke nje kwanza mpaka tupate tangazo, na baada ya hapo tutapata mapumziko mafupi sana, kwa sababu muda ni mdogo na mambo ni mengi, basi tuweze kweli kufanya yote ambayo